Tujitengeneze.
Asante, asante, asante. Naomba sasa tutulie, tutulie, tuwe kimya. Wakati huo tunakuomba mwenye mashine ya kushushia, tunakuomba uje. Yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kushusha mwili, tunaomba usogee. Tunaomba tuweke juu, tusishushe. Tunashusha taratibu, mwili ukae hapo juu kwa sababu tuna ibada. Mwili atasogea. Mwili kwanza ukae hapo juu, usishushwe kwa sababu hauwezi kushushwa kabla tujafanya ibada. Ukae kwanza. Mwili unatakiwa kukaa kwanza, alafu baada ya hapo taratibu nyingine zitaendelea. Mwili ukae eneo lake. Mwili ukae eneo lake. Baada ya hapo tuangalie zoezi lingine linalofuata. Waombolezaji, tunaomba tutulie. Kamati, naomba tuelekeze ile zoezi haraka. Mwili wa mpendwa wetu Fred Kiluswa ndio huo. Tuongeze nguvu kidogo. Tukimaliza kuingiza hapo mwili, basi tunaomba tukae kando. Tuna ibada fupi, tunaomba tukae kando. Mike, naomba niongoze, tusishushe. Tunaomba hapo pawe free. Tunataka tuanze ibada sasa. Tunataka tuanze ibada, kwa hiyo hapo pawe free. Tunaomba wabebaji wote mliobeba tutafute engo nzuri ya kukaa, lakini hapo tupache ili mwili uweze kuonekana. Tunaingia kufanya ibada sasa. Sasa kabla sijamkabidhi kiongozi wangu wa kiroho atuongoze, tunaomba utulivu wenu. Asante. Sasa kiongozi wangu wa kiroho, baba mchungaji, tunaomba nikukabidhi sasa maiki hii uweze kuendelea na zoezi la kuratibu na kuingia kwenye misa. Karibu sana.
Asante sana. Basi tunaingia katika ibada, ibada ya msiba, ya faraja. Basi ninaomba kama watu ambao tuna imani, lakini watu ambao tumeguswa na msiba.
Ya meta meta
Huoneka
huone si mbali, si mbali, karibu tutaimba na sisi huko, si mbali, si mbali, karibu tutaimba na sisi huko, ule tutawaona wengi wapendao, wapendwa ona Yesu Bwana, tutashirikiana nao,
tatashiri, oh, itakuwa
itakuwa furaha kubwa.
si mbali,
Si mbali, karibu, tutaimba na sisi huko, si mbali, karibu, tutaimba na sisi huko.
Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae nanyi nyote, amen. Lakini najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, na mwili wangu huu utakapokuwa haupo, nitamwona Mungu. Nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama wetu Yesu Kristo. Tutamwona na Bwana wetu Yesu Kristo, Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tutashangilia naye. Tuna hamu, tuna hamu ya kwenda huko, si mbali,
Si mbali,
Zangu neno la Mungu kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 7, Mtume Paulo anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, na imani nimeilinda. Nipende kuchukua nafasi hii kwanza kumpa pole mama pamoja na baba kwa kufiwa na mtoto wao ambaye ni Fredi. Lakini pili niweze kutoa pole kwa tasnia yote kwake. Anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Maana yake ni kwamba maisha ni mapambano, maisha ni vita. Lakini unapopambana ili uweze kuchomoka na kutoka, hakikisha vita vyako havimtoi machozi mtu yoyote. Ndio maana vita vilivyo vizuri. Lakini jambo la pili anasema nimeimaliza kazi. Unapoletwa duniani ni kama kitabu. Kuna vitabu vina kurasa 100, kuna vitabu vina kurasa 20, kuna vitabu vingine vina kurasa 5, kuna vingine vina kurasa 2. Kwa hiyo hatuhesabu idadi ya kurasa, tunahesabu idadi ya kitu ambacho huyu mtu alipewa amekiweza kukifanyaje hapa duniani. Thamani ya mtu ni kazi. Mtu anatambulika si kwa sura, si kwa nywele, anatambulika kwa kazi anayoifanya. Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya Fred. Tumemjua si kwa sababu ya sura yake, kwa sababu ya uwezo wake wa kuigiza, na ndio maana tumeletwa mahali hapa. Kwa hiyo jambo la msingi na la kwanza kabisa, fanya kazi, hata kama utaishi miaka 10, hata kama utaishi miaka 20. Wengi wanasema amefariki akiwa mtoto sana, sio mdogo sana, kwa sababu hata Yesu alifariki na miaka 32, lakini mpaka leo jina lake tunalijua. Wako watu kwenye Biblia waliishi miaka mingi sana, anaitwa Methuselah, aliishi miaka 969. Biblia inasema Methuselah aliishi miaka 969 akawekewa nukta. Hatujui familia yake, hatujui mke wake, hatujui watoto wake, hatujui kazi yake, hakuna historia ya maisha yake. Kwa hiyo wingi wa miaka sio sababu ya kumjua mtu, isipokuwa kwa muda unaopewa ule wa Mungu ndio muda wa kufanya kazi ili jamii iweze kukujua. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu anasema imani nimeilinda. Na haya ndiyo mambo ya msingi sisi kama wasanii tuyafahamu. Katika kufanya kwako kazi, imani umeilinda. Katika mahangaiko yako yote, imani umeilinda. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, kazi nimemaliza, I have kept the faith. Imani yako umeilinda. Na hili ndilo jambo la msingi sana la kutafakari kwenye maisha yako. Jambo la mwisho ambalo naweza kusema ni kwamba watu wengi wameguswa na msiba huu. Mimi binafsi nimeguswa na msiba huu. Mimi kama mchungaji namfahamu Fred kabla ya kuwa mchungaji, kwa sababu Fred alikuwa ni mtu wa karibu nami, hata kama hatujakuwa na ukaribu wa kuzungumza, lakini hata kipaimara chake nakifahamu, hata aliposoma kipaimara napafahamu, lakini pia katika familia yake amegusa familia yangu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kuguswa na msiba ni mahali ambapo pengo ambalo lilikuwepo leo tunaona sasa hayupo. Ukienda kanisani kiti anachokaa Jumapili Fred hayupo. Ukienda kwenye tasnia ya uigizaji hayupo. Katika mahali alipopewa script yake hayupo. Lakini pale nyumbani baba na mama waliotarajia kumuona hayupo. Kwa namna moja, kiungo kimoja kinapokuwa hakipo, moyo wa binadamu unafadhaika. Lakini liko neno la matumaini, anasema mtoto ajafa ila amelala. Kwa hiyo sisi tunajua kabisa kwamba Fred ajafa isipokuwa amelala. Na unapolala usingizi haina haja ya kuogopa, kwa sababu kifo ni kama usingizi usiokuwa na ndoto. Mwanafalsafa mmoja alisema kifo ni kama nuru na giza, yani giza likiingia nuru linaondoka, nuru ikija giza linaondoka. Kwa maana hiyo hakuna haja ya nuru kuogopa giza, hakuna haja ya wewe ukiwa hai kuogopa kifo, kwa sababu wako watu wengi wana hofu ya mauti. Lakini fanya kazi, usiogope, kwa sababu kikija wewe unahama, wala haupo, unakuwa umelala. Kwa hiyo familia hii pamoja na wote ambao umeguswa, ninawapa matumaini kama mchungaji, usikate tamaa, fanya kazi kwa bidii, acha urithi ulio bora. Biblia inasema thamani ya baba, thamani ya mama ni kuacha mali na nyumba kwa uzao wake. Leo tunaona kabisa wako wazazi hapa, yuko baba na mama huko hapa, wewe tu unazaa, hatujui hao watoto unawaleaje na unawapanga. Wakati mwingine unazaa mtoto wa kwanza, wamewapanga hapo. Wakati mwingine una watoto 7, huwahudumii, unarudi nyumbani wanakukimbilia wao, baba huwajui, humjui mkubwa wala yupi, mpaka uinue midomo yao Hesabu meno ndo unajua huyu wa kwanza, huyu wa pili, humjui wa kwanza, wala umewaacha, umewatupa. Wengine wanazaa, wanapanga watoto kama matofali ya kuchoma, lakini hawataki kuwahudumia. Leo nakutangazia kabisa, usipomjali mtoto, siku ukizeeka huyo mtoto hatokujali, atamjali mama yake. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tujifunze kutunza familia zetu, kwa sababu familia ndiyo urithi ulio bora. Lakini jambo la mwisho nalotaka kusema, msiba huu umewagusa sana wazazi. Na nishukuru yule msemaji aliyesimama pale, pamoja na sisi tasnia ya uigizaji kuumia, kanisa kuumia, lakini mama aliyemweka mtoto miezi 9 tumboni ndiye anayejua uchungu. Mama ambaye mtoto alinyonya. Baba ana uchungu, lakini uchungu wa mama ni tofauti na uchungu wa baba, kwa sababu mama amebeba tumbo miezi 9. We baba hapo nikikupa jiwe ukae nalo, baada ya masaa 3 unalitupa, unaona mzigo, lakini mama amekaa nalo miezi 9. Kwa hiyo msiba unapotokea, mama ndiye anayeguswa sana. Na lakini kubwa zaidi, kwa kawaida, according to the law of nature, kanuni ya asili ni kwamba watoto wawazike wazazi wao. That is the law of nature. Lakini the law of nature inapobadilika, inapokuwa twisted, wazazi wanapozika watoto wao, ndipo uchungu na machozi yanakuwa mengi, kwa sababu mara nyingi mzazi anatarajia mtoto wake aweze kumzika. Lakini liko neno la matumaini. Yesu alipoambiwa habari ya Lazaro, akasema Lazaro rafiki yako amekufa, akasema usiogope. Alipofika pale akasema toeni jiwe. Hakumwita marehemu Lazaro njoo, hakumwita marehemu Fred njoo, hakumwita hayati Lazaro njoo, alimwita kwa jina lake, Lazaro njoo, Lazaro toka, naye akatoka kaburini. Maanake ukifa ndani ya Kristo, hata jina lako linaandikwa katika viganja vya Yesu. Na kuombea katika maisha yako, siku Yesu atakapokuita, jina lako liandikwe katika viganja vyako, katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo msiba huu utukumbushe. Na wakati mwingine hapa nitasoma kwenye liturujia yetu inasema, Ee Mungu umrehemu na umsaidie na yule atakayefuata. Na wengi wanakosea. Wataalamu wa Kiswahili wanasema huyu ndio marehemu. Tunapeleka sio marehemu. Marehemu ni mimi ambaye niko hai, wewe uko, wewe ndiye marehemu. Marehemu ambao tunahitaji rehema za Bwana juu ya maisha yetu. Kwa hiyo unapoishi jua kabisa iko siku yako. Tukisema hapa na yule atakayefuata, wakati wa kutia udongo tunamwombea na yule atakayefuata. Mara nyingi watu wanaangaliana, anaangalia yuko wapi mzee hapa ambaye amepinda, ndiye atakayefuata. Kifo hakiangalii umri, kifo hakiangalii kabila, hakiangalii wewe ni nani, hakichagui ni baba, hakichagui ni mama, hakichagui wewe ni rais, hakichagui una daktari bingwa, hakichagui una mtu mshauri. Kifo kinamchukua mtu yoyote. Ili uwe salama ndani ya Kristo, hakikisha unakuwa salama ndani ya Yesu peke yake. Haleluya. Kwa hiyo baba na mama, unaona watu hawa wote wamekusanyika na maneno mazuri ya kukutia moyo na maneno ya faraja na rambirambi, lakini itafika saa watu wote wataondoka. Itafika saa watu ambao watakutia moyo watabaki watano, watabaki sita, watalala na wewe siku ya kwanza, siku ya pili, lakini kuna usiku utabaki peke yako kitandani. Nakupa habari hii, hata watu wote wakitawanyika hapa, baki na Yesu peke yake, akae ndani ya moyo wako. Mungu awabariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Shangilia Yesu Kristo kwa makofi. Asante sana. Sasa
Ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuwa hapo, tunaomba sasa zoezi linalofuata, wakati babangu wa kiroho anaendelea, ndugu yetu ambaye anahusika na hiyo mashine, tuangalie namna gani kufanya utaratibu vizuri, alafu baba yetu wa kiroho atatuongoza. Okay, sasa baba, nafikiri tuongoze kwenye itifaki.
naomba ufungue wakati naendelea sasa, ndio wakati unashusha.
Ficha adui hatanipata, hunificha, hunificha mkononi mwake. Pengine, pengine kuna taabu yani sogeza kwake, naijua, Jua si hasirani ya mapenzi yake, hunificha, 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 adui hatanipata, hunificha, hunificha mkononi mwake. Adui, adui wakiniudhi nami nikisumbuka, Mungu, Mungu hata.
Rudi chini, kaa chini, kaa chini unazila watu.